Raundi hii wamenasa, raundi hii wamedata, wanafiki wazushi, sina muda spigi nao story. Bwana, mimi naitwa Beka Title hapa, msanii wa Bongo Flava kutoka East Africa, Tanzania. Naangalia PTV, burudani zote zinapatikana PTV. Bwana, usisahau kusubscribe hii PTV, muhimu sana. Habari zote ziko hapa mji mzima, wasanii nini kama hivi. We take over like never before. Yeah.
Unajua mimi nadili sana na wanawake, kwa hiyo kuja kuwa support kwenye vitu kama hivi ni jambo la kawaida.
Ukiona mwanaume anadili sana na issue za wanawake, watu wanakuwa na wasiwasi.
Sio kwangu mimi. Mimi niko vizuri wewe. Wananijua wenyewe wananijua.
Bwana, sisi tunapata wasiwasi. Mimi naona wewe unafanya kazi na mastaa kibao. Na wewe ndio mtu ambaye naweza kusema Tanzania na Afrika Mashariki, nadhani hakuna star ambaye hujampiga picha.
Kweli? Hilo sipingi.
Picha yako ya kwanza ambayo mimi naikumbuka ilikuwa ni ya Hamisa Mobetto, ilikuwa juu gorofani. Hebu tupe mkasa ulikuwaje?
Yule nimefanya naye kazi, I mean wewe umeangalia vibaya. Ila kuna kazi
Ile ambayo mimi niliona kama ilikuwa ile ndio ilipata, nadhani ile ilipata ilikuwa poster ile ilipata sana nani highlight.
Kwanza ilikuwa ni idea nimeitengeneza mimi, nikamtafuta nikamwambia tunatakiwa tufanye kitu kama hiki. Yule ukiwa na idea ukimwambia kwamba tunahitaji kufanya kitu kama hiki, yuko radhi kutoa pesa yoyote ile. Kwa hiyo tukapanga, tukaenda tukafanya. Tulienda kufanyia posta, ilikuwa gorofani. Kwanza ilikuwa riski sana kule, unajua.
Nakumbuka ile.
Maana ingeleta shida pale afu ingekuwa matatizo. Kwa hiyo tukampeleka kule juu. Uzuri tulikuwa tumetengeneza masuala yalikuwa yako vizuri, masuala ya matatizo labda maybe for emergency ikitokea labda mtu gorofani kule kuanguka. Kwa hiyo tulikuwa tumeshaweka kingo vizuri, tukapiga basi tukamaliza.
Ukiangalia kwa mastaa ambao unafanya nao, alafu mastaa wote karibia wote unafanya, saa nyingine wanakuwa wana tofauti. Zile tofauti zao wewe hazikuathiri?
Zinaniathiri kwa namna moja au nyingine, ila najua jinsi gani ya kuzi overcome kwa sababu sio mara ya kwanza wala mara ya pili kutokea. Kwa hiyo nazizoea na nishazijua jinsi gani ya kudeal nazo, ila zinatuathiri sana kwenye kazi kwa sababu kiwango cha kusema mimi nianze kudeal nazo ni lazima uwe upande mmoja kwa kipindi kile, alafu kwa kipindi kijacho tena natakiwa uhamie tena upande mwingine. Kwa hiyo inaleta ni mbaya sana kwenye biashara.
Mademu wote ambao Diamond ametoka nao, wewe umefanya kazi zao za kuwapiga picha, na hii kwako ilikuwaje? Inakuwaje kwako? Kwa mfano hawa mademu ambao wametoka na mshikaji, alafu wewe ndio unafanya kazi ya kupiga picha, na tunafahamu inakuwa sasa hizi ni upande, alafu kuna mwingine anatoka naye na yeye unampiga picha, na huyu anakuambia bwana, kesho nataka ratiba yako, alafu unajua yule ambaye sasa hizi ndio yuko kwenye ring ndo ambaye pia unafanya naye kazi. Hii unaizungumzaje?
Mi kiukweli kwenye issue ya Diamond kuwa na hao wasichana, mimi asilimia kubwa sifuatilii sana. Issue ya Diamond kuwa na hao wasichana mimi kwangu hainiletei shida. Mimi nafanya kazi kwa sababu mimi nafuata mipaka yangu ya kazi, maadili yangu ya kazi. Kwa hiyo sifuatilii sana issue za kuhusu Diamond kwamba ametoka na fulani fulani fulani. Lakini kwa namna nyingine ndo kama hiyo issue tumeiongea mwanzo kwamba kuna ile kitu ya ile timu ile.
Team.
Unajua ile timu ya Instagram inahamia mpaka kwenye real life ile, unajua? Kwa hiyo unafanya kazi na mtu huyu afu inakuja na mtu huyu, inakuja kuleta shida. Japokuwa sio kwa kiasi kikubwa sana, ila yani unaiona kabisa kwenye issue zako za biashara inaleta athari. Sio mimi tu, mpaka wale watu wengine, makeup artist na watu wengine. Lakini kwa sasa hivi imekuwa ni kawaida, imezoeleka, haileti shida, ila kwa kipindi cha nyuma ndo kidogo ilikuwa ngumu, maana kuna watu wengine itakiwa nifanye nayo kazi mpaka leo imekuwa nimefungiwa.
Nani mfano?
Siwezi kutaja jina. Siwezi kutaja.
Tapita kwenye page pale najua.
Siwezi kutaja jina.
Challenge ilikuwaje wakati unaanza kuintroduce ile wazo? Nadhani wewe ndio mmoja kati ya watu ambao ulipioneer kwa kiwango kikubwa kuonyesha kwamba picha ina thamani, unaweza ukaiongezea thamani na ikawa ina nguvu.
Challenge ni ziko nyingi, lakini hazikunifanya mimi niache kufanya kazi kwa sababu ni kitu ambacho mimi nilikuwa nimekipenda. Challenge ziko nyingi, yani siwezi kuzizungumzia, ziko nyingi na ndio ambazo wanapambana nazo vijana wengine wanakata tamaa sasa hivi.
Star gani anasumbua sana kwa ikija kwenye swala la kufanya naye biashara?
Mastaa wengi ni wanasumbua. Mastaa wengi ni wanasumbua. Na mastaa nikisema wanaosumbua zaidi ni hawasumbui, lakini ni watu ambao wako wanataka kazi zao perfect.
Demands.
Asilimia kubwa ni wale ambao walikuwa mamisi. Walikuwa mamisi zamani, watu wa fashion.
Nikisema watu wa fashion nadhani unaelewa. Kuna
Kina Wema, kina Jokate,
Jokate, kuna ilikuwa Miss Tanzania 2011 nani?
Millen Magese.
Millen Magese. Wale ukifanya nao kazi baba lazima ujipange, uwe vizuri, yani smart. Ni watu fulani ambao wana vitu ambavyo unahisi wewe kwako ni kitakuwa ni kizuri. Wewe kwako unahisi ni kizuri, lakini kwake kinakuwa bado hakijakaa katika ile njia. Hicho kinakusaidia wewe kuvuka hatua ya wewe kujiamini kwamba mimi niko kiasi fulani, mimi niko na uwezo wa kufanya kitu fulani, unajua eh? Kwamba mimi nimeshafika kiasi ambacho mimi niko nataka, lakini kumbe bado. Kwa wanakusaidia wewe kuongeza juhudi.
Umeshawahi kutokea kwamba umefanya photoshoot alafu umempelekea mtu picha alafu anasema bana hapa hamna hata moja hapa?
Yeah, mara nyingi sana.
Unaweza kukumbusha ilikuwaje?
Yaani mpaka jana tu nimetoka kufanya kazi huko, nimeambiwa kwamba hizo kazi zote hiyo picha sijaipenda hata. Hizo ni vinatokea. Unajua hiyo ni kwa sababu ya kitu kimoja, expectation. Unajua mtu ana expect kwako kitu kikubwa zaidi kuliko hata vile ambavyo yeye amejipanga. Unajua picha sio mimi, picha ni wewe. Wewe ndo naye kupiga, sio mimi. Usinitegemee mimi sana eti nikakuedit, no. Jitegemee wewe ukae vizuri, mimi nikupige picha upendeze. Kwa mtu mwingine unakuta labda maybe sisemei vibaya, lakini unakuta labda maumbile yake yalivyo anahitaji yeye sasa maumbile yale tofauti, yani aonekana na shape kubwa, anaonekana amekaa katika mazingira fulani mazuri hivyo, lakini kumbe vile ambavyo umeenda kumpiga reality ni vitu viwili tofauti.
Picha ya Tess Chocolate. Ile picha imeleta shida kidogo mjini. Hebu endelea yeye katueleza kwa upande wake. Wewe unasemaje?
Mimi naona kwangu ni kawaida ile picha, kwa sababu kuna picha zingine zinapigwa ni zaidi ya hizo. Imeleta shida kwa sababu watu hawajawahi kumzoea Tess katika mazingira yale, unajua eh? Kwa hiyo kile kitu kimetokea, alitoa idea yeye, ilikuwa ni tofauti kidogo na ile, mimi ndo nikamshawishi akae katika mazingira yale. Na kiukweli ile picha imependwa na watu wengi. Hata diss zimetokea, lakini ni kwa uchache, unajua katika yale mazingira ya kuonyesha kwamba ipo katika mazingira ambayo sio maadili ya Kitanzania, lakini ile ni art. Unajua art, la ya art ukifanya watu waizungumzie, hapo ndo unakuwa umeumiza kichwa. Unaona? Na sio kwamba eti pale yupo katika mazingira machafu zaidi kwa sababu amevaa nguo.
Kuna picha ya Sanchoka nadhani ulipiga wewe ile ambayo ilikuwa makumbusho nadhani.
Sanchoka ni mtu ambaye nimeanza naye mimi. Watu hamjamjua, Watanzania hamjamjua.
Wewe ulikuwa unapiga picha za Sanchoka.
Sanchoka.
Mimi ndo nimeanza naye kufanya kazi. Yule ndo mtu wangu ambaye mimi tulikuwa tunafanya naye.
Hebu tueleze watu walikuwa wanachukuliaje? Wewe Sanchoka kaposti alafu naona posti. Mara alafu wewe ulikuwa unaposti picha moja alafu unakwepa.
Hamna, nilikuwa ni moja ya kazi pia na changamoto ndo hizo.
Palikuwa na mazingira magumu kiasi gani wanawake kukaa kwenye mapozi yale na picha wanazozitaka?
Kwa upande wao ni rahisi kwa sababu mimi nawatengenezeaga mazingira ya wao kunizoea mimi kuona kwamba hiki kitu ni cha kawaida. Unajua? Kwa upande wangu mimi huwa na focus sana kwenye kazi asilimia kubwa. Ndio maana inaniepusha sana na hizi mambo. Ningekuwa mimi nina tabia zile za kudeal na hao watu, nadhani hata kazi yangu hapa leo nisingefika.
Madirekta wengi wanasemekana kwamba lazima wanaruka nao watu na mapicha mapozi kama hayo.
Sasa siwezi kuwazungumzia sana kwa sababu sijalifuatilia hilo kwa upande wao, ila kwa upande wangu mimi kidogo hilo halipo. Ndio maana unaona wanazidi kufanya kazi na mimi. Hata waume zao wao wenyewe wanajua kwamba akina anaenda kufanya kazi na Bernard, sawa fresh.
Tupo kwenye shughuli ya mke wa Lukamba. Lukamba naye ni mpiga picha hivyo. Yeye yupo kwenye lebo kubwa sana. Wewe vipi? Hakuna wasanii ambao walikuhitaji moja kwa moja kwa kusaini huo piga picha yao special kabisa wewe official kama ndo wao kama wao na lebo nyingine kubwa hivi uwe kama hivyo wakina Lukamba nini, ama wewe unajichanganya tu kwa watu?
Mimi nilianza, labda nikupe story yangu fupi kidogo. Mimi nimeanza kufanya kazi WCB kabla ya Lukamba hajaingia. Mimi nimefanya kazi WCB na Kifesi kipindi hicho. Lakini nilikuwa nafanya kazi na official Harmonize. Baada ya pale niliacha kidogo, nikaona kama mimi kwangu mimi sijaridhika. Mimi nahitaji
Nini masuala malipo nini nini?
sio malipo tu, kwa sababu mimi nilikuwa nahitaji nipate more changamoto, yani changamoto ziwe nyingi. Kufanya kazi na mtu mmoja haikupi sana changamoto. Simsemei vibaya Lukamba kwa sababu sijui kwa upande wangu, ila ilikuwa ni nafsi yangu mimi na mawazo yangu. Kwa hiyo niliona kama changamoto haitakuwa kubwa kufanya kazi na mtu mmoja kwa sababu unakuwa umeshamzoea sana. Kwa hiyo hamna changamoto. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji kufanya kazi nyingi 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 tofauti. Na kingine kuhusu Lukamba, Lukamba ni mtu wangu najua. Ndio maana hata hapa nimekuja kwenye hii issue ya shemeji. Lukamba ni mtu wangu sababu nimesoma naye chuo kimoja cha photography. Tumesoma pamoja, tunafahamiana vizuri sana.
Kwa hiyo hilo halina shaka.
Hakuna msanii wewe mwenyewe. Kwa hiyo sasa hivi deal ikija unakataa kama mtu mmoja.
Ya, ikiwa ni ya official, unless otherwise labda kwa sasa hivi iwe ni hela ambayo mimi itaweza ikanikizi, yani iwe zaidi ya ile ambayo mimi naipata. Sasa hapo inakuwa ni ngumu. Hiyo ni ngumu, labda tukikubaliana ikiwa hivyo sawa. Ila mimi nahitaji kuwa more, yani more. Hapa mimi sihitaji niwe hapa, nahitaji kufika mbali zaidi. Hayo ndio malengo yangu.
Jitihada hizo vipi? Maana tunaona sasa uko hapa hapa unapiga picha tu dada akiwa uchi nini nini, umemaliza, hiyo inaonekana.
Hamna, hiyo ni mipango ambayo mimi ninayo. Nimepanga, ni mipango iko mingi, iko mbele, inazidi kusogea. Mimi najiona napanda hatua, ila siwezi kuzisema, nahitaji watu wazione. Sababu siwezi kuahidi watu kitu ambacho wao hawakioni. Kwa hiyo nahitaji watu wanione. Mimi na mikakati mingi sana ambayo siwezi kuizungumzia, ipo kwenye maelewano, maongezi. Kwa hiyo mimi napiga picha za aina tofauti tofauti. Napiga picha za matangazo, napiga picha za fashion, napiga picha za wedding, napiga picha za aina tofauti.
Picha kama hizo zenye ukaribia utupu kabisa. Na shemeji sasa vipi, anasemaje kazi yako wewe na mpenzi wako kama girlfriend wako kama mke wako inakuwaje?
Ana shida kabisa, ananiamini 100%. Ananiamini kabisa.
Unaenda naye ama
Ananiamini.
Anakuja saa nyingine kwa location.
Anakuja anaona, anajua kabisa mwanangu niko napiga kazi, hana shida.
Ulifanya kazi na Vera Sidika nakumbuka nadhani.
Yeah.
Ilikuwaje?
Nimefanya kazi na Vera Sidika, haikuwa shida. Ndio maana nakwambia mimi. Ndio maana nakwambia hivyo vitu ni unajua, ngoja nikwambie kitu.
Mbona umesikia Vera Sidika unacheka?
Ngoja niwaambie kitu.
Tuzungumzie Vera Sidika. Ilikuwaje maana na behind the scene ilikuwaje?
Unajua ukweli ni huo. Ukiangalia kwa umri wangu mimi ni wale vijana ambao wako hatari hatari, wako moto moto. Sasa kuepuka hichi kitu inahitaji akili ya ziada. Yaani ni uwe na akili ya ziada sana. Sasa kama nyie mnavyoniuliza mnaona kama ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini ndio hivyo, inawezekana. Mimi nawaambia swali, nawapa swali moja kwamba je, ningekuwa nafanya hicho kitu unahisi tungekuwa na hiyo ukaribu?
Pengine si kwa watu wote, yani kwa baadhi pengine ndio unafanya.
Hapana, sio kweli. Hiyo mngesikia tu, lakini haikuwahi kutokea, sina historia.
Vipi unawakaribisha mabongo movie maceleb wengine waje tupige kazi na wewe?
Hamna shida, yani wafanye kazi na mimi, mimi sina shida na wawe comfortable.
Nani ungependa ungefanya naye?
Sasa hizi
Dada gani ungepiga naye, ungempiga ungemfanyia kazi yeye na hujafanya naye kazi kwake?
Kwa hapa Bongo au nje? Kwa hapa Bongo. Dada ambaye nina shida naye sana nimpige picha hapa Bongo.
Umweke mapozi.
Mweke mapozi. Kiukweli mimi wote nimefanya nao kazi, wenye dream nao nimefanya nao kazi. Maybe sijafikiria.
Nani?
Sijafikiria. Wote I mean nimeshafanya nao kazi. Wote kwa nje.
Nje nje nje.
Liana yule Liana namtamani yule.
Yes. Sasa tamaa zako si za kupiga picha. Nakubali.
Bwana.
Inatosha bwana, asante.
Inatosha.
Raundi hii wamenasa, raundi hii wamedata, wanafiki wazushi, sina muda spigi nao story.
Bwana, mimi naitwa Beka Title hapa, msanii wa Bongo Flava kutoka East Africa, Tanzania. Naangalia PTV, burudani zote zinapatikana PTV. Bwana, usisahau kusubscribe hii PTV, muhimu sana. Habari zote ziko hapa mji mzima, wasanii nini kama hivi. We take over like never before. Yeah.